Wanasema kwamba ukishika kwenye bati una ugonjwa wa Corona, ugonjwa wadudu wanabaki pale kwa masaa 8. Ukishika kwenye plastiki wanabaki kwa masaa 6. Ukikohoa wanabaki hewani. Sasa kama kwa mwaka mzima tunaingia daladala, tunaingia kwenye nyumba, tunaingia kila mahali, nani ambaye hajapata? Tulishapata wote na tulishashinda wote na tulishapona wote na hakuna jipya juu ya Corona. Piga makofi bwana, piga makofi, mimi nakwambia ukweli. Lakini kilichotokea ni kwamba tunaogopeshwa kupitia mitandao, kupitia Twitter, kupitia Instagram, kupitia YouTube, kupitia mitandao ya jamii. Watu wanatuogopesha ili wauze madawa, wanatuogopesha ili wauze chanjo. Na ndiyo maana uoga wa Corona ni mkubwa kuliko Corona yenyewe. Watu wanapoogopa ndio wanapata matatizo. Kisayansi ndugu zangu, kisayansi mtu anapoogopa anapata kitu kinaitwa anxiety. Anxiety au stress. Unapoogopa unapata anxiety au stress, ile kinga ya mwili inashuka. Kinga ya mwili inaposhuka ndio unashambuliwa na magonjwa. Kwa hiyo uoga wa Corona ndio tatizo hasa, sio Corona yenyewe. Na washauri kuanzia leo msiogope, tuache kuogopa. Corona imekuwepo tangu mwaka jana, tumeshaishinda, na kilichofanya tuishinde ni ule ujasiri wetu wa imani. Maimamu wetu na mashehe wetu na wachungaji wetu na mapadri wetu na maaskofu wetu waliomba na tukapata ujasiri wa kushinda Corona. Tuna kinga ya kutosha kushinda Corona tangu mwaka jana. Tuondoe woga na hafi mtu hapa, hafi mtu kwa jina la Yesu.